Tunakuja kwa mama huyu kwa kishindo na kwa vitisho.
Tunaenda kuishi nao. Tunaenda kuishi nao.
Na watu wanapona, wanafufuka, wanapona kila kitu.
Ndio. Wale ambao wametabisha maisha yetu tunaishi nao.
Tunaishi nao kama kawaida.
Tunaishi nao kama kawaida.
Tutakuja kwenye mkesha.
Kipeperushi unacho alafu?
Kipeperushi nacho, kiambia unije kingine.
Ngoja nikupe kingine. Hiki kitunze kina namba za simu hapa.
Asante, nimekiona namba za simu, fresh.
Kuna namba za simu hapa. Wewe hiki hapa kitakufikisha kanisani.
Hamna neno.
Alafu uone moto utakavyowaka.
Nakubali, namkubali mchungaji.
Unamkubali?
Hana baya.
Umetisha kabisa.
Poa, hamna noma.
Poa poa mwanangu. Basi Mungu akubariki sana mama, chukua kitambulisho hiki hapa. Huu ni mkesha mama mkubwa ambao utafanyika pale Mbezi Malamba Mawili. Yes, Mbezi Malamba Mawili ambao nabii ameandaa mkesha wa kurejesha vile vilivyopotea kwenye maisha ya watu. So ni kwamba hii siku itakuwa ni siku ya operation ya kukomboa. Kwa ni kwamba hautakiwi ukose siku hiyo. Ni kwamba karibu sana mama, popote pale unapotokea. Wapo watu wanatoka Kenya, nchi mbalimbali.
Mimi niko Kimara tu hapa.
Uko Kimara. Basi unaweza ukafika. Ni pale Malamba Mawili pale, karibu na shule ya msingi.
Sawa. Malamba Mawili. Sawa.
Pale pale upande wako wa kushoto juu mlimani utaliona kanisa la nabii.
Basi.
Basi karibu sana mama.
Asante.
Imani yako, yani imani yako ndio mtaji wako.
Mimi imani ninayo.
Ndiyo. Basi Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina mama. Haya.